Ya, alikuwa anajitahidi kweli.
Mm.
Yaani ukiona mtu kitu hana lakini anaweza kusaidia, ujue ni amejitoa to the last drop.
Mm.
Yaani alikuwa anajitoa. Wote tunafanya, tunatafuta, lakini pia kwa anajitoa. Hasa kitu ambacho kilikuja kuwa kibaya, mimi kuna vitu nilikuwa namficha. Tulipotoka kule kwa mganga, kuna maelekezo mimi nilipewa.
Haukuja tuambia hayo maelekezo.
Sasa ndio anakuja kusema huko.
Sawa.
Tulivyotoka kule kwa mganga, kuna vitu alikuwa ananiambia hivi vitu vinaweza vikatokea au visitokee. Na once vikitokea ujue namna ya kuishi navyo.
Mm.
Utakuwa una uwezo wa kuona wachawi au watu wabaya. Na kuna muda utakuwa hauko tu sawa. Kwa sababu ya kuna hiyo mifupa ya watu sijui ni nini, zile dawa dawa zilizotengenezwa pale, inafika sehemu hata kama mtu mbaya yaani nikawa nimewekewa kama jini la kutambua. Yaani kulingana na vile vitu vilivyotokea tokea kule, yaani kukawa kama kuna kitu sijui ni ndio cha yule marehemu alomfukua pale mifupa yake, nikawa kama kuna muda vitu vinakuwa haviko sawa.
Power fulani haviko sawa kiaje? Yaani unaumwa, unafanyaje? Mm.
Siumwi, inaweza ikawa labda tupo hivi tunapiga story hivi,
Mm.
naanza kulopoka labda mambo yako chap chapu,
Unafahamu,
nafahamu hata kama ndo nimekuona ile hali ikishatokea tu naanza kukwambia wewe imekuwa hivi jana hivi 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 na hivi, afu inakata, yani ile wingu linaondoka.
alafu hujui ulichokuwa unakizungumza ama unajua.
Ehe, unakuwa sikumbuki, na muda mwingine nakuwa nakumbuka
Mm. Ulikuwa unatambua vya nyuma vilivyomtokea mtu ama hadi vya mbele vina.
vya mbele. Yani hata rafiki yangu anaweza akaja kwetu kunitembelea, akawa hajaongea, mimi namwambia wewe unataka kusema hivi hivi na hivi, umejuaje? Na mimi mwenyewe sijui, lakini samahani, mimi najua. Sasa kitu kingine, yule boyfriend wangu alikuwa hajui. Sasa mwanzoni tukaanza vizuri, tukaanza vizuri. Ikafika kama tumekaa kama mwaka mmoja kama na miezi 6 7 kwenye mahusiano ya serious. Akachiti, akawa na mtu mwingine. Yaani akachiti, ile serious cheating ya akachiti. Sasa na alivyochiti mimi hiyo siku alinidanganya, naenda somewhere Bagamoyo, kuna kazi imetokea hivi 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 na hivi. Alafu kumbe ndo alikuwa ameenda kuspend muda na huyo mtu alokuwepo naye. Sasa alivyotokea tu mbele yangu mimi nikamchana, jana umefanya 1 2 3 hivi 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 na hivi. Kwa haraka haraka hakunielewa. Aliona like labda nimemtrack kwenye simu, kwenye nini. Sasa muda huo mimi kulikuwa kuna mtu naishi naye. Tuseme kama alikuwa ni msichana tu hivi kwa sababu ya kutokukaa idle. Na msichana alikuwa ananielewa. Na baadhi ya watu wangu wa karibu lile tukio walikuwa wanalijua kwamba linatokeaga. Yaani ndo hali mpya nilotoka nao kwa mganga wa kienyeji Masasi kule.
Mm.
Hiyo ndo picha jipya liloanza.
Ukawa mtabiri.
Nikawa kama nimekuwa sijui nimekuaje.
Mm.
Sasa kuna kakaangu mmoja akawa na tabia kuniambia hiyo ni hela, tu tunatibia watu hivi hivi na hivi. Nikamwambia mimi kukaa nianze kujifunika mashuka mekundu hapa siwezi.
Kakako yupi huyo?
Kakaangu tu wa town ya hapa tulijuana, anakaa huko Goba.
Ah, mmejuana tu kimjini mjini.
Kwa sababu alikuwa na matatizo yake akaniambia, nikamwambia kafanya hivi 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 na hivi, nikamuelekeza kweli kile alichoenda kufanya akawa sawa.
Akapona.
Kwa hiyo akawa ananiambia sasa hiki kitu kimetokea. Mimi sikuwahi kumpa mlolongo mzima kwamba mimi mtu hata akiniuliza namwambia hey, toka tu hivyo, toka kitambo mimi nakuaga tu hivyo. Lakini behind the scene kila kitu mimi ni najua mwenyewe.
Unajua wewe
Kwa hiyo hakuwahi kujua. Kwa hiyo ile siku nilivyomwambia vile akashangaa, akafuatilia, tukagombana kwa sababu aliniambia wewe una tabia kupekua simu yangu kabla mimi sijakupa. Wewe umechukua simu yangu, tabia ya kushika simu tulisemaje? Nikamwambia mimi sijachukua simu yako hivi hivi na hivi. Tukaja tukasolve yakaisha. Kwa sababu huwezi ukampoteza eti mtu ambaye unampenda just because kachiti mara moja. Nikampoteza mtu ambaye nimetoka naye mbali just because kachiti. No thank you. Mimi nitakaza na wewe mpaka itakavyokuwa. Kwa sababu makosa ya kibinadamu yapo. Na hakuna mkamilifu. Huyu utamwacha anaishi, huyu utaachana naye anaishi. So mimi nikawa nimefanya nimemuelewa, tumeendelea na mahusiano. Sasa ikawa inatakiwa kwamba mimi inafika muda mimi natakiwa kuwasha, kuna mishumaa inatakiwa iwashwe kwa kulingana na namba. Kule ambako nilikwambia nilikuta sana kuna vitambaa vimeshonwa kama nyota. Mimi nilipewa kama shuka. Nalibandika ukutani na washa mishumaa inazunguka kulingana na namba.
kulingana na namba. Namba vipi?
Yaani kuna vitu, kuna siku unatakiwa uwashe mishumaa 6, kuna siku unatakiwa uwashe 3, kuna mingine uwashe 9.
Siku zipi na siku zipi?
Yaani kuna hali ukijisikia inabidi ukachukue. Yaani ni hali ambayo unajisikia.
Ah, wewe ndio unakuwa unajua
Unajua kwamba hapa sasa hivi ili nikae sawa natakiwa kwenda kuwasha mishumaa. Sasa ile tabia kwenda kununua mishumaa mchana sana. Majirani wakawa wanashangaa. Mbona dada ananunuaje mishumaa mingi sana afu ni mchana?
ni mchana ya.
Sasa yule jamaa akiwa yuko pale kwangu siwezi kuwasha ile mishumaa. Kwa sababu ataniuliza wewe mambo gani, yani nikitoa na yale mashuka shuka tena hatonielewa. Kwa hiyo sikuwa tayari kumwambia kwamba mimi na hali hii na hii.
Ulikuwa unafanyia wapi sasa?
Yaani kama akiwepo sifanyi. Au kama yupo
Kwa kama kuna masharti basi ulikuwa unayaharibu.
nikawa naenda tofauti kwa sababu ya mahusiano. Takiwa kuwasha ile mishumaa kipindi ambacho naingia siku zangu, ile mishumaa natakiwa niwashe isizime. Yaani ukiwa unakaribia kuisha tayari nisimamishe mwingine mpaka zile siku ziishe. So nilikuwa nanunua mishumaa mingi sana. Mpaka mtu wa dukani alikuwa anielewi. Sasa ikawa anabadilisha duka. Naenda kununua mishumaa duka lile, duka lile, duka lile. Sasa kikawaida unajua watu mtaani sasa watu wakajikuta siku moja wanapigiana story. Jamani, umemfahamu dada fulani ananunuaga mishumaa hivi anaipelekaga wapi? Lakini behind the scene mimi najua mwenyewe natakiwa kuwasha mishumaa hivi hivi. Siku zikaenda sasa kulingana, ikafika sasa sehemu yule mtu akawa anaspendi sana muda mwingi na mimi. Kwa mimi vitu vingi nikawa sifanyi, kuwasha mishumaa sifanyi, kuna vinani fulani hivi dawa za kuoga, kufanyaje. Ukishakuwa na mtu wako tena mnaenda mnaoga, huwezi ukachanganya tena mambo pale, sijui kwenye maji, sijui ukafanyaje. Lazima utaonekana unakuwa mchawi, mshirikina. So nikaanza kusahau vile vitu. Yaani sio kusahau, natamani kufanya lakini yupo, no way out.
Unashindwa kwa sababu hajui pia, na unaanzaje kumwambia?
Nashindwa kufanya. Naanzaje kumwambia? Sasa ubaya kitu ambacho kilitokea, yule jamaa dada yake alikuwa ni mama mchungaji. Kama muombaji tuseme. Sasa yule mama mchungaji anavyomwombea mdogo wake anamuona yupo na mtu wa aina fulani kwenye ulimwengu wa kiroho. Anamwambia kila siku yule mwanamke uliokuwepo naye achana naye, kama sio kuachana naye mlete kanisani afunguliwe, yupo kwenye vifungo. Sasa yule anakuja kila siku ananitania, ananiambia bwana sister yangu anasisitiza kweli uende kanisani. Sister yangu anasisitiza kweli uende kanisani. Sasa mimi nikashajua huyu dada atakuja kuharibu mambo. Kama akashaanza kunitaka kuniona, vitu havitakuja kwenda sawa. Nikampigia yule mtaalamu nikamwambia nimepata mpenzi, imekuwa hivi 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 na hivi. Sasa anataka niende kwa dadake, na dadake ni mama mchungaji. Akaniambia usiende. Once ukienda kila kitu kitaenda kuharibika. Na zile hali ambazo zilikuwa zinakutokea zinaweza zikafanyaje zikakutokea tena. Kwa sababu wewe kama ndani yako wewe mifupa yako, yani kama mifupa yako wewe inatiwa nguvu na mifupa ya mtu ambaye tulimfukua. Utakavyoenda wakaenda kuharibu haribu dawa tulizokutengenezea, hizo nguvu za hiyo mifupa zikiisha, wewe utakuwa kwenye ile hali uliokuwa mwanzo.
Utarudi tena kuumwa.
Usiende. Utarudi tena kuumwa kwa sababu upo ulivyo na afya yako kwa sababu ya ile dawa ambayo tumefanyaje? Tumetengeneza. Basi mimi nikawa napishana sana na ule kwamba mimi siende bana kanisani. Sasa naye akaanza kuona, mbona mwanamke ikija kwenye swala la kanisani hataki.
Hataki hata kusikia.
Sasa mke wake sasa akichanganya na mume wake wakiomba sasa ndo wanaona. Wanaona kila kitu, wanamwambia mwanamke wako ana tabia ya kufanya hivi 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 na hivi. Sasa yule hajawahi mimi kuniona kweli. Hajawahi kuniona sijui nawasha mishumaa, sijui na mashuka mekundu, sijui nafanyaje, hajawahi kufanyaje kuniona. Kwa hiyo akawa anabishana nao, lakini kwa upande mwingine anashangaa huyu mwanamke ikija swala la masuala ya kanisani hataki kusikia, na ugomvi unaanzia hapo hapo na kususiana juu.
Hataki.
Basi ikafika sehemu nikamwambia humu ndani haya mahusiano tulianza tuna masuala ya kupelekana kanisani sijui ni nini. Wewe umekuja hapa to have a good time, so ondoka na mambo yako, mambo ya makanisa achana nayo kwanza. Mpaka bro alikuwa anajua vile vitu kwamba vinafanyika.
Yule bro mwenye imani yule.
Mwenye imani mimi ni
Alafu kuna mtu aliwahi kuuliza, na mara nyingi kwenye comment anauliza kuhusiana na yule bro yule ambaye alizinguaga akawa amekufanyia vitu ndivyo sivyo. Wakawa wanauliza, je, na yeye alikuwepo akishiriki, ulikuwa ukienda naye huko katika hizo nani, ambaye alikuwa bado yuko mbali tu?
Yeye alikuwepo, yani baada ya kurudi Mtwara, ndugu zangu wengi walikuja kweli da kuniona. Na yeye alikuja. Na mimi yani mimi naishi naye kwa sababu naamini hakuna anayejua. Kwa hiyo mimi naishi naye hivyo hivyo. Dogo vipi?
Imebaki siri yenu mpaka sasa.
Safi. Yani mimi na yeye ndo tunajua what happened there. Kwa hiyo tuna hivi hivi, lakini yeye sometimes anakuwaga ni mtu wa kutuma message ni nini zile, labda ananiambia nimepewa likizo tena tuka have time sehemu fulani hivi tuka Mimi nabaki kustiki wewe ni kaka. Hicho kitu hakiwezi kutokea tukadate.
Eh, kumbe alikuwa anataka muendelee.
Ehe.
Alikuwa yuko serious hivyo.
Yaani even right now ni mtu ambaye anaweza labda akitoka akipangiwa kikazi labda kuja Dar es Salaam kufanya kozi au nini, anakucheki.
Anataka muwe pamoja.
Basi kwa hiyo walikuwa wanafahamu.
Mm.
Na pale ambako nilikuwa nimehamia, ilikuwa inafika kila baada ya miezi 6 lazima tufanye kafara ya mbuzi.
Mm.
Mbuzi anakatwa shingo afu anachimbiwa, haliwi nyama, kichwa tu ndo kinaliwa.
Mwili wote unafukiwa chini.
Mwili wote unafukiwa.
Pale kwa ule mwenye nyumba yako.
Kwa mwenye nyumba niishahama, nikawa nimepanga sehemu nyingine.
Na hapo hapo anafahamu. Ah.
Hawafahamu sasa kilichokuwa kinatokea sasa kingine. Ikifika ile miezi, kwa sababu kuna muda mwingine hali inakuwa mbaya kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6 inabidi pachinjwe mbuzi, anenewe hivi hivi na hivi. Basi mimi naenda namtafuta mwenye nyumba, naambia shughuli, kuna shughuli yangu nakuja hapo kufanya hivi hivi, na wanakuja Nairobi tunachinja, tunafanyaje? Tunafukia. Yaani alikuwa usiku kwa sababu ile swala linatakiwa lifanyike usiku sana. Basi nilivyokuwa na ule nani, hivyo vitu kama hivyo vilikuwa muda mwingine hatufanyeje? Hatufanyi. Sasa kina Nairobi walikuwa wananikumbusha sana, hatuchinji, yani watu wanakumbuka swala la kuchinja kuliko mimi muhusika. Oya hatuchinji, mbona hivi, mbona hivi, tumesha misi vichwa bana, ikawa kama ni sehemu ya utani. Tunaenda tunachukua mbuzi, tunachinja. Sasa siku ambavyo zilizidi kwenda ile kasi ya yule mpenzi wangu mimi kuambiwa na familia yake akae mbali na mimi ikazidi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho ananiona mimi siko sawa. Basi kuna siku paka tuligombana ikabidi tukae kama miezi 2 atuongelee hilo swala.
Mm.
Yule kakaangu Agoba akaniita akaniambia kuna mtu ana matatizo afu ana hela. Ni mwanajeshi, ofisini kwake ametengenezewa vitu vya ajabu, familia yake na matatizo, na leo kanipigia simu mwanae anaumwa sana, mwanae mdogo. Hebu njoo kama vipi unaweza ukamsaidia tukapata hela.
Mm.
Nikasema it's okay, huwezi jua, let me go to try this. Nikampigia mtaalamu nikamwambia kuna mtu ana matatizo yupo Goba huku Dar es Salaam, niende? Akaniambia nenda, ukifanikiwa kumsaidia hiyo ndio kazi yako itakao kuingizia kipato.
Mm.
Sasa mimi nimekaa mchana kama nimekaa kama saa 5 hivi na mpenzi wangu tunapiga story, natamani nimwambie, lakini naona huyu kwa imani yake ya Mungu huyu ataachana na mimi. Na nimeshamzoea na nimempenda.
Na ulikuwa hutaki kuachana naye.
Na nilikuwa sitaki kuachana naye. Na angeachana na mimi kwa sababu angehisi nimemloga. Wanaume wakigundua wewe ni mtu wa vitu vitu fulani, hakuna maelezo utakayotoa hapa. So mimi anaondoka kwa sababu hakuna mwanaume anapenda mwanamke mchawi hata siku moja.
Atakukimbia tu. Sio mwanaume tu, hata mwanamke.
Hata wanawake kidogo wanavumilia, wanawake ni vipofu sana.
Wanapenda hizo.
Lakini mwanaume yeye ataona wewe umemloga hakuelewi.
Mm.
Kweli mimi nikaenda paka Goba Tankibovu.
Mm.
Yule mtu akaja. Alipokuja mimi nikamwambia ingieni, kwa sababu alikuja kwa ule kakaangu chumbani, akamwambia ingia, kaja na mke wake na mtoto. Nikamwambia tatizo nini? Akasema mtoto anaumwa. Mtoto mwenyewe wa kiume kama ana miaka 2 lakini amefanyia sijui kitu gani, uume ni kama wa mtu mzima na ni mtoto wa miaka 2.
Ah? Ni katoto kadogo ka miaka 2.
Katoto kadogo ka miaka 2, maumbile yake ni na hajazaliwa hivyo, imetokea kama usiku wa jana ghafla.
Lakini maumbile yake
Alikuwa analia sana. Sasa alivyokuwa anaendelea kulia na yenyewe panavimba, panavimba, ile sehemu inaongezeka. Ndio mama yake anavyohadisia.
na ukaona wewe ukashuhudia.
Nikamwambia mfunue, kumfunua kweli nilichoona sio cha kawaida. Mtoto analia vibaya.
I see, tunacheka lakini hivi vitu vina.
Mimi ndo sio vitu vizuri jamani, watu wanaloga wenzao na kuna matatizo duniani. Unajua kitu cha ajabu hivi, yani yale maumbile na usawa wa mguu ule mtoto alikuwa anaenda sawa.
Yaani mguu wa mtoto. I say, watu kweli wako vizuri.
Na mtoto alikuwa analia, anachemka, unajua anachemka, anachemka.
Wazee wa kazi.
Mama yake anakuambia huyo mtoto imeanza usiku kama saa 7 saa 8 mpaka muda ule mtoto alikuwa na ile hali. Wakaingia pale nikamuona kweli.
Mm.
Mimi nikawasha mishumaa. Ukiwasha mishumaa ukishaandaa mazingira automatically kuna nafsi ndani yako inaanza kufanyaje? Kujitokeza. Kwa hiyo nafsi ilivyojitokeza pale haraka haraka, ilivyoongea pale, sijui ndo majini yenyewe mimi sijui kusema ukweli.
Yanaongea kipindi wewe huelewi.
Sielewi. Na inatokeaga ile mishumaa ikishawashwa.
Mm.
Akawa ametumwa maji ya baharini, akawa ametumwa kuku wa rangi, akawa ameagizwa agizwa vitu pale akavilete. Yule mtoto sasa na ubaya akamzoea babake kuliko mama. Kwa mtoto ikabidi abaki pale na baba, mama awashe gari afanyeje, aende kuvitafuta. Yule mama akiwa yupo njiani anaenda kutafuta vile vitu akagonga. Akamgonga mtu njiani. Akafa pale pale.